Tumejadili utekelezaji katika kipindi cha miezi 6 iliyopita kuanzia Julai hadi mwezi Disemba mwaka huu, na tumewekeana mikakati ya kuboresha huduma kwa wanachama wetu katika kipindi kinachokuja. Mfuko wa Taifa Bima Afya umefanya maboresho makubwa sana ambayo yanawezesha uboreshaji wa huduma hizi za matibabu. Tumeongeza wigo wa wanachama ambao wanaweza kunufaika na huduma za bima afya, na leo tunasema kwamba kila Mtanzania anaweza kujiunga na Mfuko wa Taifa Bima Afya kwa ajili ya kuwa na uhakika wa matibabu, awe ni mwajiriwa, awe ni amejiajiri mwenyewe, awe ni mjasiriamali, awe ni mtu binafsi, mtoto mwenye umri chini ya miaka 18, mwanafunzi katika ngazi yoyote ya elimu, wakulima, wachimbaji wadogo wa madini na kadhalika. Wote tuna fursa kwa ajili yao. Kwa hiyo katika kikao hiki vile vile tumehamasisha waratibu waweze kuhamasisha wananchi kuweza kujiunga na mpango huu. Tumefanya maboresho na kurahisisha namna ya kujiunga na bima afya. Kwa mfano, kwa wakulima kupitia kwenye vyama vyao vya ushirika wa mazao, tuna mpango wa bima afya unaotambulika kama ushirika afya. Kupitia mpango huu, Mfuko wa Taifa Bima Afya unashirikiana na benki ya TPB, ambapo wakulima wanawezeshwa kuwa na bima afya kwa mkopo ambao hauna riba, na watakuja kurejesha baada ya kuwa wameuza mazao yao. Wataendelea kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi, lakini vile vile tunategemea kwamba elimu itafikia wananchi wengi zaidi na wanachama watakaojiunga na Mfuko wa Taifa Bima Afya na watakuwa wengi. Mwito wangu ni kwamba tunamkaribisha kila mwananchi kujiunga na bima afya. Swala la bima afya ni swala ambalo la msingi, hata ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inaongelea umuhimu wa wananchi kujiunga na bima afya. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha kila mwananchi katika sekta yake ya kiuchumi aje kujiunga nasi.
Naitwa Dr. Harriet Majaliwa, ni mratibu wa bima ya afya ya taifa katika wilaya ya Chato, lakini specifically nafanya kazi pale hospitali ya wilaya ya Chato. Hii kwa sababu siku zote hatukai na hela mfukoni. Mimi nawashauri wajiunge na mfuko wa bima ya afya ya taifa kutokana na vifurushi anachoweza yeye kukiafford, kwa sababu ni kama unawekeza afya. Huwezi ukajua lini utaumwa, lini utapata ajali kubwa ambayo itahitaji kipimo kikubwa au upasuaji mkubwa. Kwa hiyo ukijiunga ukawa na bima yako, ni rahisi kupata huduma sehemu yoyote, kituo cha afya cha aina yoyote, kuanzia ngazi ya dispensary mpaka hospitali ya rufaa.
Wajitahidi kama wanaweza kujiunga na bima ya afya, kwa sababu ni mfuko ambao ukijiunga una uhakika kwa 100% kwamba utapata huduma, na si huduma tu, huduma sahihi, muda mwafaka.